Mchango wa Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa ni mkubwa sana, hususan kwenye jamii ya wafugaji, kwa sababu katika maisha yake yote, utawala wake na siasa yake yote, ameiasa jamii yetu mambo mawili matatu manne. Ameiasa sana kwa masuala ya elimu, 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 lakini pia akawaasa kufanya ule ufugaji wenye tija, kutoka kwenye ule mfugaji holela wa kuhamahama, ng'ombe wengi wasio na manufaa, lakini pia kuwa na ng'ombe wachache ambao wana tija. Lakini alilisimamia sana swala la elimu. Ameizunguka nchi kuhakikisha anawaagiza wafugaji wa jamii ya Kimasai pamoja na wafugaji kwa ujumla wawapeleke watoto shule na waache masuala ya kuozesha watoto kabla ya kwenda shule, zile ndoa za utotoni ambazo ni kinyume cha sheria. Lakini sisi kama jamii ya watu wa Morogoro na Parakuyo ametuachia alama. Alikuja kuhamasisha swala la elimu, na baada ya yeye kutuhamasisha tukajenga sekondari ambayo sasa ni shule maalum kwa watoto wa kifugaji mkoa mzima wa Morogoro, na ni matunda ya Mheshimiwa hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Na labda maendeleo ya hiyo shule sasa hivi iko
Maendeleo ya shule hiyo ya sekondari ya Parakuyo ni nzuri, inaenda miaka 10 sasa, inakaribia miaka 10, na ufaulu wake unanyanyuka siku hadi siku, na mwaka huu imefanya vizuri kabisa kwenye mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kutambua na kuunga mkono juhudi ile ambayo ameifanya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na serikali imeitambua kama shule maalum, imeipa bweni, inalisha watoto, wanalala hapo hapo, na sisi kama jamii tumesimama kuunga mkono na kumsapoti mkuu wa shule ambaye naye ametokana na jamii ya wafugaji. Bado tunaiomba sana serikali itazame sana shule hiyo kwa jicho la pili, kwa sababu katika zile jamii zetu ziko changamoto zile za kuozesha watoto wakiwa na jinsia ya wakiwa na umri mdogo, lakini tunakutana na changamoto ya watu wengine, wazazi wengine wanaohadaiwa kwa kupewa ng'ombe. Masai ukimpa ng'ombe mtoto anamuuza. Kwa hiyo wengi wakati mwingine wanafanya mipango ya kuwaondoa watoto shuleni na kuwaozesha. Lakini pia tuiombe sana serikali imalizie, kama serikali inaweza kusikia. Jamii ya Waparakuyo tumefanya juhudi ya kujenga miundombinu mbalimbali katika shule ya Parakuyo, lakini nyingi ziko kwenye 90%. Ile eneo la kumaliziwa na serikali bado halikuweza kuguswa kwa kiwango kinachostahili.
Siku nilisikia msiba wa Lowassa nikasikitika sana, nikasema lazima nifike nikauage mwili wake,
Ukamwage kwa sababu zipi?
kwa sababu Lowassa ni ndugu yetu, ni Mmasai mwenzangu, na hata kama sio Mmasai na pia ukitoa kwenye undugu ametusaidia sana sisi wa jamii ya Kimasai. Alituambia, alitusisitiza habari ya elimu na habari ya ufugaji. Kwa hiyo ndo tukaona vizuri tuje tumwage. Jamii ya Kimasai kwa sasa imeenda kwenye level nzuri ya elimu, kwa sababu sisi kipindi cha nyuma mtoto wa Kimasai alikuwa anaishia darasa la 7, kuna wengine wanaishia darasa la 4 wanaacha shule. Lakini tangu alivyokuja kuhamasisha kwenye Wamasai elimu, sasa hivi watoto wa Kimasai wanaingia mpaka masters wanamaliza, kuna wengine maprofesa wanamaliza. Na tukaona ni swala nzuri kwa sababu kupata elimu kumbe ni jambo la kupata maarifa mengi kichwani kuliko ile ya zamani.